Taa hizi hapa Bumbuli, hongera sana kwa ushindi wa goli 4-0.
Asante, tunashukuru sana. Ushindi umeandaliwa, umepatikana kama tulivyowaambia kwamba tunataka kufunga mwaka tukiwa kileleni na kufungua mwaka tukiwa kileleni. Tena kileleni juu kabisa. Tukae na mashuka yetu na majaketi yetu mapya kule. Ubaridi mzuri kabisa. Hatutaki watu tusogelee. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba kwa Mshery imekuwa na pressure sana siku ya leo, yani kwa kumwanzisha ilikuwa ni mapema sana. Kwa nini mliamua kumwanzisha yeye leo?
Niliandika kwamba Yanga inahitaji golikipa ambaye ataliweka lango letu salama na ataiweka mioyo ya wanayanga salama, si ndio? Ndio yule Mshery sasa. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni ya wao waliokuwa wanaongea. Sisi Yanga tulimwamini, ndio maana tumemleta pale. Yeah, hatukuwa na pressure kabisa na watu na wasiwasi.
Mnakwenda Mapinduzi Cup. Je, mnakwenda kutetea ubingwa wenu kwa kiasi gani? Maandalizi yakoje?
Wewe unafikiri Yanga anaenda kutembea kule? Siku hiyo tunaenda kuchukua ubingwa tena, kwa sababu kazi yetu Yanga mashindano yote yatakayoanzishwa atakayoenda kushiriki, kwanza anapewa nafasi ya kuchukua kombe. Alafu mengine yanatokea ya bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tunakwenda Mapinduzi. Leo wachezaji wanakwenda mapumziko mpaka tarehe 3. Tarehe 3 tunakutana, tarehe 4 timu inakwenda Mapinduzi. Tarehe 5 na Taifa Jang'ombe pale. Wale watoto wale, sisi tunajua, tunawajua vizuri sana.
Taifa ya Ng'ombe.
Tunaanza nao wale.
Vipi, labda
Na pale ndo tuna set trend ya kuonyesha kwenye Mapinduzi tutakuwa tunashinda goli ngapi.
tutegemee labda pengine full mziki au mnaenda na kikosi cha aina gani?
Yaani sasa hivi mtu atakayekosekana ni Mukoko, Bangala na Juma Shaban pamoja na Diarra ambao wanakwenda kwenye timu zao za taifa. Wengine wote mfulu mziki. Hatuendi kutania. Tunapeleka full mziki. Na tutakayemtangaza kesho au kesho kutwa naye atakuwemo.
Kuna ambaye anatangaza kesho, kesho kutwa.
Lazima sisi tunasajili wachezaji wanne. Wamefika wangapi? Wawili.
Wawili.
Bado wawili.
Wa ndani na nje, wa kigeni.
We tulia. Mambo ya wandani wa kigeni sio nini nini.
Si ndio tulisikia tetesi za hivyo?
Mambo ya wandani wa nje we.
Bumbuli, mbona tukifika hatua hii unakuwa mkali sana?
We nikikwambia wandani au wa nje inakusaidia nini?
Tuna enjoy tu, tunajua tunaanza kutengeneza.
Tunasajili wachezaji wazuri. Yaani mkae mkijua tunasajili wachezaji wazuri. Tunasajili wachezaji wazuri.
Nini sasa unawaambia washabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga, heri ya mwaka mpya. Waendelee kufurahia mwaka mpya kwa amani na kwa utulivu kabisa. Nawatakia heri.
Shukrani sana.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.